Bwana yes, kutoka Marafiki Station, what we do is the big point ni kwamba ndako subscribe, ila pia tuko na ofa kubwa sasa hivi kwa yeyote atakayekuwa amesubscribe, manake atakuwa anapata notification kwa kila video tutakayokuwa tunaiweka hewani. Kwa mantiki hiyo basi, wewe utakuwa mshindi kila siku. Kama ukiingia notification na ukaifungua, utakuwa mshindi ambao unaweza kujishindia vocha ya shilingi 1000, kwa sababu kila video tutakuwa tunaiposti sasa hivi, mwishoni mwa video utakutana na vocha ya shilingi 1000. Kwa hiyo cha kufanya wewe, ikiingia notification kwenye simu yako, ingia watch video then end of the video utakuwa umejipatia vocha yako ya shilingi 1000. Kwa hiyo cha kufanya ni kusubscribe na kuweka notification hili video ikipostiwa, basi wewe unakuwa wa kwanza na unakuwa mshindi wa hiyo vocha. Kwa hiyo unaweza kuona kiasi gani Marafiki Station wanakupenda na wana make love kwa watu wao walio subscribe. Leo nataka nikuelekeze kitu kimoja ambacho ni cha muhimu zaidi, ila pia uweze kufahamu bei za iPhone ambazo ziko latest, yani namaanisha iPhone 15 series ya iPhone 15 bei zake zikoje kama mjanja town, na pia ili usipitwe uende sawa na time inavyoenda, basi natakiwa ufahamu bei ya iPhone iliyokuwepo sokoni. iPhone 15 inauzwa kwa iPhone 15 inamaanisha 15 plain au 15 mini, ikiwa na GB 128 itauzwa kwa dola 799, ila ikiwa na GB 256 itauzwa kwa dola 899, na ikiwa na GB 512 itauzwa kwa dola 1099. Kwa hiyo ninavyokutajia dola, it means kwamba kama unataka kuconvert ije kwa dola au ije kwa hela ya Kitanzania, maana yake utachukua 2500 utazidisha kwa dola niloitaja. Kwa mfano ikiwa dola 799 utachukua 2500 utazidisha kwa hiyo 799 utapata thamani ya hiyo iPhone itauzwa bei gani. So tunaweza tukaendelea kwenye iPhone 15 Plus. iPhone 15 Plus ikiwa GB 128 itauzwa 899 dola, ila pia ikiwa na GB 256 itauzwa kwa shilingi 999. Ikiwa GB 512 itauzwa kwa dola 1199. Hiyo ni bei ya iPhone 15 Plus. Ila pia tukija kwenye iPhone 15 Pro yenyewe nayo inauzwa kwa bei ya kuanzia na dola 1099. Hiyo ambayo 15 Pro yenyewe kwenye storage imeanzia na ya chini kabisa, it means kwamba imeanzia na storage ya 256, hawana 128 wala 64. iPhone 15 Pro tunaanzia na storage ya 256 ambayo yenyewe itauzwa kwa dola 1099, ila GB 512 itauzwa kwa dola 1299, ila kuna terabyte moja, yani namaanisha kwamba simu lakini inakuwa na terabyte moja, yani GB 1000 yenyewe itauzwa kwa dola 1499. Ila pia hiyo hiyo iPhone Pro maajabu yake mengine wameipa terabyte 2, yani ina GB 2000, yani namaanisha 15 Pro wameipa uwezo mkubwa sana GB 1000, tukimaanisha kwamba uwezo wa iPhone 15 Pro basi wameupgrade sana. Hiyo itauzwa kwa dola 1899. Basi twende moja kwa moja kwa mbabe wao 15 Pro Max. 15 Pro Max yenyewe imeanzia na GB 256 kama 15 Pro, ila pia yenyewe itauzwa kwa dola 1299, ila GB 512 itauzwa kwa dola 1499. 1 terabyte ya Pro Max itauzwa kwa dola 1699, ila 2 terabyte nayo itauzwa kwa dola 2099. Kwa hiyo unaweza kuona namna gani iPhone wame upgrade vitu, ila pia wamepandisha kidogo na bei kulingana na quality na ubora wa vitu walivyoviweka. Niambie simu gani yako pendwa ambayo inafikisha terabyte 2? Comment hapo down, nitakupa vocha ya shilingi 5,000 free at the offer.